Yes, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Dominic Salamba. Hii ni CAF Champions League, hii ndio wiki yake bwana. Mambo ni mazito kweli kweli. Nyakati hizi mimi na Dominic Salamba moja kwa moja tutakwenda kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas kutoka huko lilikopigwa AFCON 2023, kikanuni ikapigwa 2024 Ivory Coast. Tunataka tutazame bwana, mengi anazungumzwa kwenye yale magrupu ya michezo kwenye vijiwe vya story, watu wanasema bwana Simba tuna timu lakini huu mchezo huu tuombe Chama asishikwe. Akishikwa Chama kama vile timu yetu imeshikwa hivi. Sasa nikaona sio vyema tukae kimya wakati tuko na watu wa mpira. Wacha tuzungumze na Dominic Salamba tuambie ni kweli Chama yeye ndiyo brain ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ikitokea akakamatwa hakuna uwezekano wa Simba kupata matokeo. Tunayaweka sawa hapa, na hizi ni zile small small details, yani vitu vidogo vidogo ambavyo vimejificha na kwenda kuvipata hapa hapa Data Sports. No blah blah blah. Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Bwana? Weekend hii ni wiki nzuri kweli kweli. Ijumaa kinapigwa, Jumamosi pia kinapigwa.
Hii ni wiki ya kimataifa. Ingekuwa kama kule Ulaya tungesema ni wiki ya UEFA. Kwa wenzetu imekuwa ni Jumanne na Jumatano, lakini sisi nafikiri kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni kipindi ambacho tunakwenda kushuhudia kandanda bora la kiwango cha juu barani Afrika.
Yes.
Kwa sababu unapozungumzia michuano mikubwa ya pili ukitoa AFL, basi unazungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inakuwa inahusisha wale mabingwa kutoka kwenye kila taifa, na ukiangalia saizi ipo kwenye hatua nzuri, hatua ya makundi, maana yake tuna timu 16 bora kwenye zaidi ya nchi 53 ambazo zitakwenda kuwania ubingwa wa Afrika, na ni hatua makundi ambako Simba siku ya Ijumaa watakuwa wanatupa karata yao nyingine.
So dakta.
Nafikiri itakuwa ni mechi yao ya tano sasa, wakiwa wanabakisha mechi moja ya sita ambayo watakwenda kumalizia dhidi ya Galaxy, mechi ambayo dhidi wanacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Ni mchezo ambao kwa upande wa Simba wanataka kwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kufikisha alama ambazo zitawafanya waweze kuwa comfortable kwenye mchezo wa mwisho, ukizingatia kwamba yeye ana alama 5, anayefuata na alama 4 na wa mwisho ni Wydad Casablanca ambaye ana alama 2. Lakini ukiangalia kwa kundi lilivyokaa, yeyote ana uwezo wa kupata nafasi moja, sababu ukiangalia ASEC ni kama vile ameanza kuwasha taa ya kijani kwamba akipata matokeo yoyote dhidi ya Simba tayari anakuwa amesha confirm, inakuwa tu ni kuangalia anakwenda kwenye nafasi ya kwanza au nafasi ya pili.
Anaweza amemaliza au ya pili, okay,
Lakini kama akipata matokeo ya ushindi, maana yake atakuwa nafasi ya kwanza, atakuwa na pointi 13 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yeyote.
yoyote
Ukiangalia mpaka sasa Simba kama watashinda michezo yote, maana wake wanaweza kufikisha alama 11. Na kwa upande wa Galaxy akishinda mechi mbili anaweza kufikisha alama 10. Na kwa upande wa Wydad akishinda mechi mbili anafikisha alama 9.
ndio.
Kwa hiyo kama atapata matokeo ya ushindi kwa upande wa ASEC, manake watakuwa alama 13 ambazo zitakuwa zinawafanya tayari wajihakikishia kwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ya maamuzi hasa kwa upande wa Simba, ukizingatia kwamba ni mechi ya away, wanakwenda Ivory Coast, sehemu ambayo misimu kadhaa iliyopita nyuma waligawana ushindi. Simba alishinda Dar es Salaam na kaenda kule akapoteza kipindi kile ambako ASEC walikuwa kuna kina Ziki na kina Yao Kouassi kwa pale akapoteza kwa magoli 3 kitu kama hicho kwa bila majibu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini kwa swali ambalo umeniuliza ni kweli kwamba kuna mchango mkubwa ambao anautoa Chama. Na hii inatokana nini? Kwa ukiangalia Simba wako na mwalimu mpya Benchika amekuja kwenye timu, bado anaendelea kutengeneza rhythm. Ujue kwenye mpira wa miguu kuna njia nyingi za kupata matokeo.
Yes.
Unaweza ukapata matokeo kutokana na madhaifu ya timu pinzani, wakafanya makosa ambayo wewe ukaweza kwenda kuwaadhibu.
Okay.
Kuna wakati utakutana timu ambayo mnashabiana kiuwezo, kwa hiyo wote mnakuwa mpo sawa, kwa hiyo timu yako au wachezaji wako wanakwenda kuwalazimisha wapinzani wafanye makosa na wao kuweza kuyatumia, kwa maana makosa ya kitimu. Lakini kuna wakati mchezaji mmoja mmoja anaweza kwenda kuwafanya walinzi au timu pinzani wafanye makosa ambayo yatawagharimu na nyinyi kuweza kuscore.
Okay.
Kwa hiyo Chama anachokifanya ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kubadilisha structure ya safu ya ulinzi. Yaani inaweza ikatokea situation ya yeye na mchezaji mmoja wa Simba wakiwa wamezungukwa na ukuta wa watu watano sita, Anapokuwa na mpira anaweza akawafanya hao wote sita wapoteze mwelekeo na kujikuta wanaadaika, na yeye akatumia nafasi kuweza kutoa pasi ambayo mchezaji mwingine ambaye alikuwa yuko naye akaweza kuitumia na kuweza kufunga. Kwa hiyo inapotokea 2 against 4, lakini hiyo 2 against 4 ikiwa miongoni mwao hao wawili akawa yuko Chama, una uwezekano mkubwa wa kuibadilisha kuwa nafasi. Kwa katika hali ya kawaida inakuwa nafasi ya kufa, kwa sababu watu wawili hawawezi kumechi na watu wanne au watu watano.
Watu wanne, yes.
Kwa hiyo uwezo wake, akili yake, ubunifu wake ndio unamfanya anapokuwepo aweze kuamua lolote bila kuzingatia mazingira ya eneo husika. Kwa hiyo ni kweli anapokosekana Simba inabidi wacheze kwa kutumia mazingira ya direct kwa direct, open player, mchezaji kwa mchezaji, kwamba ni lazima waweze kwenda na wategemee makosa timu pinzani ndio waweze kuadhibu. Kwa hiyo ni kweli anapokosekana vitu vingi vinaendelea, kwa sababu mpaka sasa Simba tunapozungumza bado haijawa kwenye ubora wa kimbinu kama misimu mingine iliyopita.
Ndio. Bwana naye Dominic Salamba ametia muhuri wa moto hapo. Anasema ni kweli hayo yanayozungumzwa na wadau wengi, mashabiki wengi, ni kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwa sasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hakuzungumza tu kwa bla bla, umepata kusikia akaianzia safari ya jinsi Simba inavyotengeneza nafasi, ubora wa timu wanazokutana nazo, na hili Chama aonekane nini hasa ambacho kifanyike. Umepata kusikia yote haya kutoka kwake. Na mengi pia yalikuwa yanazungumzwa juu ya Chama, watu wanasema akikabwa yeye, je, itakuwaje? Amethibitisha, na mimi nataka kujua zaidi sasa. Brother, ina maana hakuna backup ya Chama ikitokea sasa wale ndugu zetu ASEC Mimosas wakamkamata Chama, magoli Simba anaweza kutengenezwa wapi ama nini wafanye sasa ili kutengeneza na kuyapata hayo magoli? Kwa sababu wana Simba na watu wa mpira hasa mashabiki wa Tanzania wanataka furaha tu, na furaha Simba lazima ipate matokeo, aidha sare ama ushindi.
Nafikiri si kwamba hawezi kupata matokeo kama Chama atakuwa amekamatwa, lakini tunaangalia possibilities kwamba inapokuwa Chama yupo katika ubora wake akiwa ameweza kutawala mchezo, nafasi ya kushinda inakuwa ni kubwa zaidi kuliko akiwa hayuko sawa kimchezo au akiwa amekamatwa. Kwa nini? Kwa sababu vinginevyo sasa itawalazimu wahakikishe kwamba wachezaji wote wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kuanza waweze kuwa kwenye ubora wao na waweze kuongeza umakini na kuweza kutumia nafasi as much as they can, yani kwamba watumie nafasi kwa uwezo wa hali ya juu, kama uwezo wa Saido, kama uwezo wa kina Onana na wengine ambao watakuwepo kwenye timu, wakina Pao Omari na wakina Gift wakiwepo katika level ya hali ya juu, maana yake bado wanaweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia hata mechi iliyopita dhidi ya Wydad, kiwango ambacho alikionyesha tu Onana siku hiyo, aliamka, alikuwa na siku nzuri, nafasi mbili ambazo alizipata akawa na utulivu, akaweza kuzitumia, bado timu ikapata matokeo. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anaweza kaamka akiwa na ana hari, akiwa na uwezo mzuri, akiwa na bahati kwamba kila analolifanya likawa linakwenda linakuwa lina faida. Ikitokea hali hiyo huwezi kumhitaji Chama au mchezaji mwingine yoyote, lakini when it comes kwamba mbinu zimekwenda zimekaa sawa, ASEC wamezuia mianya yote, uwezekano wa kupita ni mgumu. Pale ndiko ambako unahitaji kupata wachezaji ambao wana maarifa ya ziada ili kuweza kuunlock maeneo ambayo yalikuwa yamefungwa na pengine kutengeneza nafasi katika maeneo ambayo yalikuwa na nafasi. Kwa hiyo ubora wa ASEC ukiwa katika level yao na Simba kwa kwenye ubora, ni lazima apatikane mtu ambaye atakwenda kushusha ule ubora na kutengeneza ubora wa Simba uweze kuonekana na kupata matokeo.
Ndio, tumalizie kwa kutazama sasa Mwalimu Benchika, baada ya haya yote wewe kuyazungumza, nini hasa kifanyike ili Chama asipate bugza kubwa, na hata kama ikitokea watu wakambuguza, kwa sababu huenda wanajua ile ndio blame ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi Simba isitoke kichwa chini, watu watoke wakiwa na furaha kubwa, na tusubiri tu watakaporejea Dar es Salaam kumaliza mchezo dhidi ya Galaxy.
Nafikiri kwanza ni approach ambayo atakwenda kuingia nayo. Kama unataka umpe nafasi Chama ya kuweza kucheza aweze kuwa free, ni lazima aingie na viungo wengi, lakini asiingie na washambuliaji wawili.
Okay.
Aingie na mshambuliaji mmoja, lakini mshambuliaji wa pili ndio awe Chama ambaye wakati mwingine atakuwa anatokea katikati, yani awe free kutokea katikati, kwa maana kama second striker, kutokea kulia, kutokea kushoto, ili apate nafasi ya kuweza kuwa na utulivu, sababu Chama anapenda kupata mpira kwenye space.
Ndio. Okay. Ndio.
Akiwa na space ndio rahisi kuweza kumuona kile ambacho anacho, lakini ukiwa umemkamata ni ngumu kuweza, kwa sababu ana matumizi makubwa ya nguvu.
Isipokuwa anatumia akili. Kwa hiyo ikiwa ni physical battle, wakati mwingine huwezi kuona ubora alionao. Kwa hiyo lazima apate space, na space hii mara nyingi inapatikana kwenye eneo la pembeni, ndiko unakuona akipata mpira akiwa anaingia anakuwa na uwezo wa kuweza kuona movement za wenzake, lakini pia kuweza kuona ambavyo walinzi wanakuwa wamejipanga. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu nafikiri aongeze idadi ya viungo katikati ili timu iweze kuwa solid, ipunguze kuwa na stress za katikati, wafikirie kushambulia, lakini vile vile mbele wawe na mtu mmoja ambaye chama kazi yake itakuwa ni kumtafuta na kumskani eneo ambalo alipo na kuanza kumpatia huduma ya kupata matokeo.
Hakika umepata kusikia mengi na mazuri. Mimi niongeze nini ili niharibu na mwisho wa siku useme Sisco wewe ndio uliyoyataka, na huenda nisishiriki hata kutazama mchezo wenyewe, lakini nikaambiwa tu kuna vitu umevichokonyoa na ndio maana tumepoteza. Tunafahamiana sisi wananzengo, lakini nataka ufahamu kwamba usimkatie mtu tamaa bwana, maana mtu sio paka. Namaanisha nini bwana? Ni wiki ya maokoto hii. Yule ambaye asiyefaa huenda akafaa wiki hii, na atafaa kwenye nini? Ni kujamvika na jamvi kubwa kweli kweli la Salamba. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Weekend yako inakuwa burudani wakati unaotazama mchezo wa Yanga, mchezo wa Simba utakuwa ushaisha, ushatengeneza maokoto yako. Ni rahisi sana. Na Dominic Salamba hapa atatuambia jinsi ambavyo unaweza kutengeneza maokoto yako. Usimdharau mtu, mwambie mtu yote acheze, usimkatie mtu tamaa, maana mtu sio paka. Dominic Salamba.
Nafikiri ni kama ambavyo kuzungumza, ni wiki ambayo ni wiki ya faida, ni wiki ya kwenda kuonyesha ukubwa, ni wiki ya ubabe. Wale ambao walikuwa pengine wanaonekanika hawana faida ndio wakati wa kwenda kusikilizwa, ndio wakati huu watu watakuja kukusikiliza, watu ambao walikuwa na kusema watakushangilia.
Yes.
Kwa nini?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu una kitu, na cha kufanya ni kuendelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kuweza kujamvika na Salamba kwa kuweza kujiunga kwenye kifurushi chako cha siku kwa shilingi 1000, cha wiki shilingi 5000, mwezi 15,000 na VIP ni shilingi 30,000.
Okay.
Lakini kwenye VIP tumeongeza kitu kinaitwa rollover, kwa maana kwamba tunakupatia odds kuanzia 1.5 mpaka 1.9 ambazo hizi hazichani. Yani hizi ni sure bet, kwa ni sure odds, kwa maana unapata kama ilivyo na kuweza kujikusanyia kiwango kidogo cha pesa siku hadi siku. Tunapozungumzia ni sure, kwa maana kwamba kama ni odds 1.8 ukitia shilingi 10,000 maana yake una shilingi 18,000. Maana yake unakuwa na faida shilingi ngapi? Ya 8,000. Kwa hiyo ukichukua 8,000 ukazidisha mara siku 5, kwa sababu jamvi la VIP lina siku 5, maana yake unatengeneza shilingi 40,000 ambayo ni faida.
8.
Ukipiga kwa mwezi maana yake unakuwa na 100,000 na shilingi 60,000 ambako ni mshahara wa mtu ambaye anakwenda sehemu anafanya kazi analipwa kwa mwezi mzima. Wewe unakuwa unaupata kupitia na Jamvika na Salamba. Unafanya kitu gani cha msingi? Ni kwenda kwenye simu yako na kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaingiza namba yako ya kampuni au kumbu namba 610 251 28, kisha unaingiza kiasi chako cha VIP shilingi 30,000.
Ndio.
Baada ya hapo unathibitisha na namba yako ya siri, unakuwa tayari umeingia kwenye jamvi na utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na kutoka vile vile kutoka kwa watu wa Selcom wakionyesha kwamba umelipia na kuanza kufurahia huduma za Jamvika na Salamba kwa muda wa siku 5. Kwa kufanya vile utakuwa tayari umekaa na kuendelea kunywa glasi yako kama ni ya waini huku ukifurahia kupitia na Jamvika na Salamba. Endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia bila kukosa siku hadi siku.
Hakika watu wanaenjoy kweli kweli, wale wasiofaa wamekuja wamefaa kupitia Jamvika na Salamba. Nakwambia ndugu yangu, narejea tena rafiki yangu, usimkatie mtu tamaa, maana mtu sio paka. Nyuma ya kamera yuko Nuru. Kwa heri.